Kikao cha kwanza cha kamati teule ya seneti iliyobuniwa kubaini mbivu na mbichi kuhusiana na hoja ya kutokuwa na imani na gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru. Kubuniwa kwa kamati hiyo kukiibua mihemko ya kisiasa nje na ndani ya bunge, huku madai ya njama ya kumtakasa Waiguru yakisheheni.
Itakuwa ni makosa sana kwa mtu kusema ya kwamba sisi tutakuwa kama muosho mmoja. Hiyo mimi nataka kusema naikanusha kabisa ya kwamba hakuna kitu kama hicho. Sisi sote ni watu na heshima zetu.
Hatutashurutishwa na mtu yoyote kufanya kazi yetu. Tunaenda kufanya kazi hii kwa usawa na hakuna mtu yoyote ambaye atatushurutisha.
Uamuzi wa hatma ya Waiguru kuamuliwa na kamati teule badala ya kikao cha bunge nzima la seneti uliibua mdahalo mkali hapo jana, huku migawanyiko kati ya wafuasi wa naibu rais William Ruto na maseneta wanaoshabikia mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga maarufu handshake ikichipuza tena.
Waiguru's head is being asked for not by the county assembly. I can tell you, and I have the evidence.
Senator Orengo goes on record to confirm that a decision has already been made, Mr. Speaker.
Order, Senator.
So if this committee is going to sanitize Waiguru, you tell us the truth. And I want to tell the
Kamati teule ikipinga dhana kuwa uamuzi umeshaafikiwa hata kabla ya kipenga cha vikao vya kusikiza tuhuma dhidi ya Waiguru kupulizwa. Kenyatta na Odinga wakidaiwa kupanga mahesabu ya kumwokoa gavana Waiguru kutoka kwa shoka la wawakilishi wadi wa Kirinyaga.
We are no fools. We did not come to Nairobi the other day. We know what has been happening. That one you can take to the bank.
I can confirm that I have not even spoken to Baba for the last several weeks. They should spare Baba from every other comment saying that he has given directives. He has not given any directives.
Kwa upande wao, wawakilishi wadi walioidhinisha hoja ya kumtema Waiguru wakijiandaa kumnyoa tena iwapo watakwepa mtego wao seneti.
I can say up to 2022, if we do calculation well, we can still impeach Waiguru 9 more times.
Kamati teule itaandaa vikao siku ya Jumanne na Jumatano kuwapa nafasi wawakilishi wadi kuwasilisha kesi yao na Waiguru kujitetea kabla ya kuandaa ripoti siku ya Alhamisi na kuikabidhi spika wa seneti Ken Lusaka kufikia siku ya Ijumaa. Kibarua cha ziada kwa kamati teule ya seneti ni kukabiliana na dhana kuwa tayari imeshawishiwa kufanya maamuzi ya kumwokoa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Kisheria, iwapo kamati hii haitapata hatia yoyote dhidi ya gavana, basi mjadala huu utakomea hapo, na ikiwa watapata ushahidi wa kutosha kumuhusisha na madai ya ufisadi, utumizi mbaya wa mamlaka na ukiukaji wa sheria za zabuni, basi hatma ya gavana itakuwa mikononi mwa kikao kizima cha seneti. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.